Ilikuwa siku ya Alhamisi kwenye kambi ya maombi hapa, na Roho wa Mungu akaanza kunisemesha, akaweka mzigo ndani ya moyo wangu kwa ajili ya kuombea tarehe 28 ya mwezi wa 10. Kwa Roho Mtakatifu akaniambia tuiombee hii siku ya tarehe 28 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10, ili kwenye nchi yetu lisije likatokea jambo ambalo ni baya, jambo la aibu. Kwa hiyo Roho wa Mungu akanionyesha, akanishuhudia, nikapata conviction, nikawa nasikia nasemeshwa kwenye roho kwamba tuiombee tarehe 28 ili nchi yetu ya Tanzania iendelee kuwa salama, kwa sababu Mungu anakusudi na hii nchi. Amina. Amani ya nchi hii ni kwa kusudi. Amani ya nchi hii ni kwa ajili ya kusudi la kiroho, sio kusudi kwa ajili ya upate pesa. Mungu ana mpango na hii nchi kiroho. Haleluya. Kwa wale walio rohoni wameshanielewa. Kwa lazima tuiombee hii nchi ikae sawa sawa. Haleluya. Ndio maana nikasema tarehe 28 kila mmoja afanye maombi, aombee nchi. Mmoja akaniambia sasa tuombee nini? Ulionyeshwa nini? Yaani anataka nielezee kila kitu nilichoonyeshwa. Siwezi kuongea kila nilichoonyeshwa, ila nimesema tarehe 28 kuna maadui wa nchi hii. Unajua kila nchi na maadui zake kiroho. Sasa kwa kuna maadui wa nchi yetu ya Tanzania ambao wanataka tarehe 28 litokee tukio ambalo sio la kawaida. Na hilo tukio limelenga viongozi wa nchi hii, viongozi wa nchi hii. Kwa ni vizuri sana kuwaombea. Kiongozi mmoja, wiki iliyopita nimeonyeshwa mambo mengi sana kuhusu nchi hii yani. Nikaonyeshwa kiongozi mmoja, nikamuona, nikaonana naye kwenye ndoto, naonana naye, na nilipokuwa naonana naye yule kiongozi, kwanza Mungu amempa neema kubwa ya ulinzi, lakini maadui wengi sana wanamtafuta kichawi. Kwa hiyo nikaonana naye uso kwa uso, nikawa naongea naye, namuombea kwenye ndoto, lakini naonyeshwa jinsi anavyotafutwa, jinsi wanavyomuinda, jinsi wanavyotuma uchawi wa kumchukua, kumteka na vitu mbalimbali sana. Lakini uzuri yule kiongozi ni mtumishi pia wa Mungu na ni kiongozi mkubwa. Nikimtaja kila mmoja atakuwa anamfahamu. Kwa wakawa wanamtafuta kiroho. Hiyo nimeonyeshwa live kabisa jinsi ambavyo wanamtafuta, jinsi ambavyo Mungu anavyomlinda, wanajaribu kumchukua, anapotea katikati yao. Naonyeshwa live kama kwenye TV hivi. Ndio Roho wa Mungu akasema huyu namlinda kwa sababu ana alama yangu. Haleluya. Ni mtu wa, nikimtaja watu wa kanda ya ziwa mnamfahamu sana. Kwa hiyo sitaki niseme jina lake ni nani, lakini ni vizuri kuombea viongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Punga mkono wako, nyosha, sema damu ya Yesu Kristo izingire mipaka yote ya nchi ya Tanzania. Sema damu ya Yesu Kristo izingire mipaka yote ya nchi ya Tanzania.
Izingire mipaka yote ya nchi ya Tanzania.
Damu ya Yesu Kristo ifunike mipaka yote ya kanda ya ziwa katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu Kristo izingire mipaka yote ya kanda ya Ziwa katika jina la Yesu.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Message delivered. Mara nyingi Mungu anapokupa unabii kwa ajili ya nchi, lazima akupe na hekima kwa ajili ya ule unabii, kwa sababu unabii na hekima zinaenda pamoja, zinakwenda pamoja. The gift of prophecy and the gift of wisdom goes together. Sasa ukiwa huna roho ya hekima, unaweza ukakosea ule unabii. Badala ya unabii kujenga, unabii ukabomoa. Kwa sababu lengo la unabii ni kujenga, si kubomoa. Watu wataki kusema amina. Lengo la unabii ni kufanyaje? Ni kujenga, si kubomoa. Mungu anapokupa ujumbe ni kwa ajili ya kujenga.
Saa moja anasema unajua sasa mbona hamkemei maovu? Danieli alikuwa nabii na aliishi kwenye serikali ya Nebukadreza, lakini bado Danieli aliendelea kutulia na Mungu akamtumia katika nchi hiyo hiyo. Na Mungu alipompa neno alitumia busara. Kuna siku Danieli alimfuata mfalme, alikuwa ni mfalme Nebukadreza au Belshaza, akampelekea neno, alikuwa ni mfalme Belshaza, akamwambia unabii huu unaokuletea uwapate maadui zako, usikupate wewe. Angalia hekima Danieli. Anaenda mbele ya rais wa nchi anamwambia unabii huu unaokupa, unabii huu, tafsiri ya unabii huu uwapate maadui zako na wanaokuchukia. Ndio akaanza kumtabiria sasa. Kwa kuna hekima ya jinsi ya kupeleka unabii. Sasa manabii wengi leo wanaonekana ni wanafujo, wanabomoa, wanapeleka nabii za vitisho.